Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Dominika ya pili baada ya Pasaka, Dominika ambayo inachukuliwa kama Dominika ya huruma ya Mungu na ya wokovu. Ni Dominika ambayo Injili inasisitiza imani ambayo inaongoza katika uongofu ili upate huruma ya Mwenyezi Mungu. Ili tufikie hayo, lazima tutafakari neno la Mungu kama mlango wa kuingia katika maisha ya ufuasi kwa Kristo. Ndugu zangu, tunajiunga na kanisa zima kumwombea Baba Mtakatifu Fransisko. Mwenyezi Mungu ampe kile alichotamani katika maisha yake. Ndugu zangu, tujite dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwani
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu rehema ya milele, wewe unaamsha imani ya taifa lako takatifu katika huruma kurejea kila mwaka kwa sikukuu ya Pasaka. Tunakuomba uongeze neema uliojijalia ili wote watambue kwa uelewa sahihi thamani ya ubatizo uliowatakasa, ya Roho aliyeweza upya na ya damu iliyowakomboa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote walikuwa na nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao. Ila watu waliadhimisha, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kiburi chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo mkutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa na walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Neno la Bwana. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Somo la kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara saba vya taa saba na vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uyaonayo, hayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Neno la Bwana.
Mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye kisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Wanaheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mama Kanisa katika busara yake ametupatia wazo la kutafakari kwa Dominika hii ambapo tunatoka chakula chake mpaka Dominika ijayo. Na tafakari ya Dominika hii imejikita kuona huruma ya Mungu na pia umuhimu wa kuwa na moyo wa toba, kama Tomaso alipogundua kwamba alishamkosea Mwenyezi Mungu kwa kutokuamini, na alipomwona akakiri wazi, Bwana wangu na Mungu wangu. Tunaalikwa basi tutizame nyuma tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Mitume wengine walikuwa katika hali ya tafakari kwenye nyumba walikuwa wamejenga, na Yesu akawatokea. Ishara yake na aliyosalimia nao, amani kwenu, kwani amani ni paji la kimungu. Amani ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu anampatia mtu anayeiomba iweze kuwa na fadhila ya nguvu ya kusimama imara katika kukiri upendo na ushirika wake. Kumbe basi hatuwezi kutokuamini kama Tomaso, lakini tukianguka kama Tomaso alipokuwa ameacha ndugu zake, ameacha jumuiya ile ya mitume 12 moja baada ya nyingine wakienda mbali, wakaenda akagundua alikuwa ameenda, na Yesu akamtokea mbele ya ndugu wake. Tunachotakiwa ni kukaa na jumuiya. Somo la kwanza kabisa Yesu anatuambia wanadamu kuwa tusijitenge na jumuiya ile ya familia, Iwe jumuiya ya kufanya kazi, iwe jumuiya ya msikitini nayo. Kumbe basi Mwenyezi Mungu anatualika basi tujitahidi daima kuomba amani, kuomba utulivu wa nafsi. Dominika hii ya huruma ya Mungu kimsingi inaangazia zaidi saa ya huruma kuu ya Mungu na umuhimu wake wa toba na uongofu wa nafsi. Toba na uongofu wa nafsi ni vitu kabila viwili tasa. Mtu asiyekuwa na moyo wa toba hawezi kupata huruma ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili ni kukubali mapungufu yetu na kumwendea Mwenyezi Mungu kama mlima alivyofanya, Mungu wangu na Bwana wangu. Waamini basi tunashauriwa tujitahidi kwa daima kuona sura ya Mungu katika wanadamu wenzetu, kuishi katika moyo wa ibada na sala, ili basi tuweze kumkimbilia daima na tukimbilie daima huruma ya Mungu katika safari yetu. Tujenge utamaduni wa kuabudu Ekaristi Takatifu, maana huko ndiko tunahitaji imani, kuamini kwa dhati kwamba Yesu yuko mbele yetu katika Ekaristi Takatifu, Yesu ambaye ni Mungu na mwanadamu. Tukiamini hivyo, hakuna tutakachomuomba hawezi kutusaidia. Tujenge ibada kwa Ekaristi Takatifu ambayo ni sala sanjari ya kuabudu na kudumisha ibada. Tusipofanya hivyo tena, itakuwa hatuna mahusiano mema na Mungu, kwa sababu Kristo mwenyewe katika utume wake alisema, walipo wawili ama zaidi kati yao mimi nipo. Nipo kwenye familia zetu, nipo kwenye jumuiya zetu, nipo pale ambapo tunaishi kwa upendo. Tunaalikwa pia kwa namna ya pekee kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ili tuweze kupata msamaha na maondoleo ya dhambi. Mwanadamu daima lazima tukubali mapungufu yetu na kumwendea Mwenyezi Mungu kuomba msamaha. Na tukikosana katika jumuiya, tuwe tayari kuwa wakweli na kuomba msamaha. Msamaha ni haki ya kila mtu aliyeumia na akaomba msamaha kwa ndugu yake. Tukitimiza wajibu huo, yule mwingine akikataa kusamehe, sio tatizo lako na lako, ni amekataa, amefunga mlango kwake yeye na rehema ya Mungu ataikosa, kwa sababu hatuwezi kuomba kitu ambacho hatutimizi. Tunataka kusamehewa, lazima tusamehe. Tunataka kusimama imara, lazima tuishi imani yetu katika matendo. Ndivyo Kristo anavyotaka, na ndio wazo kuu la Dominika hii, kwamba huruma ya Mungu izidi kueleweka, izidi kujaa katika ufahamu wetu, katika akili zetu, katika ubinadamu wetu. Katika utume wake kwa Sister Faustina ambaye ni sister alionja huruma ya Mungu, Bwana Yesu Kristo alimuomba asali kutafakari kuhusu mateso yake kila alasiri ya saa 9 kamili, saa ikumbushayo kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Saa ile aliyofariki ni sala kutufundisha huruma ya Mungu imetoa nini katika nafsi ya Kristo. Ndio maana maneno ya mwisho alisema kabla ya kuondoa roho, kabla hajafa, ni kwamba Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui wanalotenda. Ndio akakomboa pumzi yake ya mwisho. Huwezi kusema unampenda Mungu na huwezi kusamehe mtu aliyekukosea. Ndio maana tunaposali ile sala ya Baba Yetu, kuna mahali tunasema utusamehe kama nani? Kama sisi tuwasamehe, tusamehe tunavyowasamehe wenzetu. Kumbe kama huwezi kusamehe mtu, usisali ile sala, itakuwa unamwongopea Mungu. Na hakuna kitu Yesu alichukia ulimwenguni huku kama unafiki na uongo. Ndio maana Wayahudi alipowaambia kwamba kabla ya Ibrahimu kuja nipo, wakamwambia wewe una miaka 50, babu yetu alishakufa miaka mingi iliyopita. Akawaambia tena alitamani kuiona siku yangu na akaiona. Wakamwambia sasa tuexpress sisi watoto wa nani kama si watoto wa Ibrahimu? Akawaambia nyinyi baba yenu Ibilisi, kwa sababu alikuwa muongo tangu kuumbwa. Kumbe tujitahidi daima tuwe wawazi, tuwe wa kweli, ndio iwe ndio, hapana iwe hapana, na Hicho ndicho anachotufundisha Kristo kwa matukio mengi yanayotokea katika safari yetu hii ya kiroho. Na Yesu anamuomba huyu sister asali kutafakari kuhusu mateso yake aliyoyatoa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Maana mwenyewe alisema kwamba hakuna mtu anaweza kutoa maisha, upendo wake unajidhihirisha katika kujitoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Na akasema hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Na sababu hiyo basi, alipotoa uhai huo, anatuasa na sisi tuone sura yake katika kila mwanadamu anayeteseka, anayeumizwa, ambaye ana mahangaiko, anahitaji huruma ya Mwenyezi. Kwa sababu hiyo tena, Kristo anatutaka tuone sura yake katika uso wa sura za wanadamu wenzetu. Ndio maana Yohana Mtume alituambia katika barua yake, hata habari zake alituandika kwamba huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona na unamchukia jirani yako unayemuona na ameumbwa kwa sura na mfano wake. Ndugu zangu, Dominika hii ni muhimu sana kwa maisha zetu, maana kila Dominika kuna wazo la kutuongoza katika maisha ya kiroho. Dominika hii tunaswa kabisa tuwe tayari kutoa msamaha, tuwe tayari kuwa moyo wa toba, tuone sura ya Mungu katika sura ya mwanadamu mwenzetu. Tusimwache mwanadamu anayeteseka njia panda. Tukimwacha imani yetu haiko kwenye matendo. Ndio maana Yakobo mtume anasema kwamba nionyeshe matendo yako, nishuhudie imani yako. Imani bila matendo ni imani iliyokufa. Hatuhitaji kufanya miujiza mikubwa, tunahitaji kumuona Kristo katika sura ya mwenzetu, na tusitende kitu kwa mwingine kila ambacho hatutaki kutendewa sisi. Kila ambacho hatutaki kutendewa tusimtendee mtu mwingine. Ni Dominika inayotukumbusha huruma hii ya Mungu kwamba na sisi ili tufanane na Mungu kwa matendo lazima tuwe watu wa huruma. Katika saa hii tunayoomba sasa, katika sala baraka ya misa, lazima tumuombe Mungu atupatie moyo wa nyama, tuondoe mioyo ya jiwe isiyosikia mateso ya wengine, atupatie moyo wa huruma kwa wenzetu. Maadhimisho ya Dominika hii ya huruma ya Mungu inahitaji, kama mwanzoni anavyosisitiza, ni uongofu. Huruma na uongofu havina budi pacha. Unapodai huruma ya Mwenyezi Mungu ili uweze kuwa uongofu wa ndani, kumshuhudia Mungu katika matendo yako. Ni katika muktadha huu basi, Mama Kanisa katika sala ya mwanzo kabisa anasema, Ee Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka. Uwazidishie hiyo neema uliowajalia wapate wote kuelewa vyema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya wa roho na kukombolewa kwa damu ya Kristo. Ni katika hii huruma ya Mungu tumefanywa watoto wateule wa Mungu, na ndivyo tunatakiwa tukiri kila muda na kila saa kuwa tunafahamu wetu bila Mwenyezi Mungu. Na wazo kuu tena linalotupatia katika Dominika hii ni kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa wakati wanaoteseka ubatizo na maziwa ya akili ambayo imejengwa katika imani na inakuwa katika matendo yetu ya kila siku. Katika ujumla wake basi, masomo yote matatu ya Dominika hii yamesheheni mafundisho ya msingi ya Kanisa, ikiwa ni pamoja na jinsi nguvu ya Mungu na nguvu ya imani ilivyojidhihirisha katika jumuiya ya kwanza ya Wakristo, kukiri imani kuu na kuwa kuwaiga mitume wengi waliotangulia. Kanisa la mwanzo, kanisa la Matendo ya Mitume, liliishi upendo kwa Mwenyezi Mungu na kwa wanadamu wenzetu. Na sheria ya Kristo ndio hiyo, usimtendee mwenzako kile ambacho hutaki kutendewa wewe. Umoja huu wa kanisa la mwanzo ulistawi kwa muda mpaka nyakati zetu, sehemu nyingine na nyakati zijazo zitakapotokea, kwamba Ni mtu mkweli na Mungu yule anastahili kuwekwa kwa sakramenti ya kitubio, na ndio maana aliposema Mungu wangu na Bwana wangu, Yesu alimsamehe. Laiti Yuda angelirudi kukutana na Yesu kwenda msalabani na kuomba msamaha, mwana kondoo angekuwa na moyo wa toba, angemsamehe. Ukaidi wa kuona Mungu hawezi kumsamehe ndio ile dhambi inaitwa kufuru, kwamba unakata tamaa kiasi kwamba unatazama nyuma matendo yako, wakati huu unakumbatia dhambi na kusema Mungu hawezi kunisamehe. Hapana. Mungu ni Baba mwenye huruma, na huruma ni fadhila ya kimungu. Anasamehe yote yale ambayo ameondolewa, kama mwana mpotevu alienda kwa baba. Alipotambua kwamba nje ya nyumba ya baba hakuna usalama, alisema niwe liwalo nikarudi kwa baba. Wakati anatafakari amdanganyaje baba yake, baba yake alimkumbatia, akafanya sherehe. Mtoto mkubwa aliporudi akakasirika kwamba mdogo wake ameharibu sherehe. Kumbe yeye ndiye alikuwa kaidi zaidi kuliko mdogo wake, sababu badala ya kumkaribisha mdogo wake ambaye ameomba toba, alianza kumhukumu. Hivyo nasema basi, kile tunachotaka kutendewa sisi tuwatendee wengine. Kila hatutaki kutendewa sisi tusitende kwa wengine. Huruma hii ya Mungu inatoa hukumu kwa wote. Somo la kwanza tulilosikia kutoka Matendo ya Mitume linadhihirisha ukweli huu, jinsi kanisa la awali lilivyoishi. Somo hili linasimulia jinsi Kristo mfufuka alivyojidhihirisha kwa ishara na maajabu aliyofanya kwa njia ya mitume walioongozwa na Roho Mtakatifu, na hivyo kulifanya kanisa la kwanza kukua na kustawi kwa waamini na kuishi kwa upendo, wakishirikiana pamoja, hata wakawa mfano wa kuigwa katika maisha ya jumuiya. Ndio maana Kristo mwenyewe alisema kwamba watakapokuwa wawili ama zaidi wakiomba, Mungu anasikiliza maombi yao. Wenye mitume walikuwa wameomba. Ndio maana waliweka wagonjwa njiani ili kivuli cha mitume hao kikiwapitia waweze kupona. Mara nyingi tunafanya makosa tunapotaka miujiza kila wakati ili tuamini kwamba Mungu yupo. Miujiza inatokea wakati Mungu anataka kudhihirisha ishara zake kwa wanadamu. Hatuitafuti kwa nguvu, tunaitafuta kwa imani. Imani tu ielewe mambo haya. Ndio maana tunajua kwamba wale waamini wenye imani juu ya uwepo wa Kristo katika usafi nafsi zao za kale, na kwa ndiye anayeadhimisha sakramenti hii ya toba katika nafsi ya Kristo, ndio wanaonufaika na kupata baraka zake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, Mwenyezi Mungu ni mwema, lakini kati ya huruma na huruma ya Mungu kuna haki. Kila tendo tunalofanya jema ni kuzawadiwa na kumbe mema. Kila tendo tunalofanya dhidi ya Mungu na dhidi ya nafsi zetu lazima tutafanyiwa tena. Kumbe basi Mwenyezi Mungu ama Bwana ni nguvu ya nafsi zetu, naye amekuwa atakuwa nguvu kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo basi, kuwa na imani, sio asiyeamini kama Tomaso. Lakini hata Tomaso alipokosa imani, kukubali maneno ya wale wenzake, alikuja kukiri baadaye wazi kwamba amekosa na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Ndio maana Zaburi anasema kwamba Bwana ndiye aliye Mungu, hakuna Mungu mwingine, naye ndiye aliyetupatia nguvu katika Zaburi ya 117. Somo la pili ambalo tumepata kitabu cha Ufunuo linasimulia maono ya Mtume Yohane akiwa uhamishoni katika kisiwa cha Patmo siku ya Bwana, ambayo alipata maono haya. Yohane ndiye alikuwa mtume wa mwisho kabisa baada ya wengine wote kuondoka ulimwenguni, ndiye alibaki kusema maneno ya ufunuo, na hakuna ufunuo mwingine tena utakaotokea. Kuna tafsiri ya ufunuo iko hapo sasa, lakini ufunuo wa mwisho kabisa ni huo Yohana anatuambia sasa.
Yesu alijifunua kwake akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Yaani Yohana anadhihirisha kwamba asiwe na hofu, asimame imara. Anayezungumza naye ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine atakayekuja zaidi yake. Na anamwambia Yohana kwamba yeye ana funguo za mauti na za kuzimu. Kifo cha Kristo kimeshinda mauti. Sio wakufa tena mauti. Tukishamaliza safari hapa duniani, tunapata uhai mpya, na huu uhai mpya ndio haya Kristo ametupatia katika ufufuko wake. Na Yesu amedhihirisha kwamba yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine atakayeleta ujumbe zaidi huu aliotufunulia sisi katika Kristo wake. Kristo kweli ni uhai, Kristo ni mfalme na hakimu mwenye haki. Na ufunuo huu wa Yohane ni wa kuwaimarisha Wakristo. Na kwa hivyo tukipata nafasi tusome barua za kitume za Yohane Mtume. Anatupatia ufunuo ule wa mwisho Yesu aliacha hapa duniani. Na barua hii pia imeachwa kwa ajili ya wale Wakristo walikuwa wanateswa na Warumi wasikate tamaa. Kukata tamaa ni kutokuamini nguvu ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo dhambi Warumi chapter 3 na kufunga na Mwenyezi Mungu. Yohana alipata ufunuo huu kutoka kwa Yesu mwenyewe mfufuka, akimwamuru aandike kitabu hiki cha Ufunuo ili kuwapa matumaini mapya na kuwatia moyo waumini wote, ili waweze kung'ang'aniana, waweze kuendelea mateso kwa ajili ya imani yao kwa Kristo. Kwetu sisi tunaambiwa basi tusikate tamaa kwa changamoto tunazokutana nazo katika maisha kila siku. Hakuna changamoto ambayo haina suluhisho anayemwamini Kristo. Kumbe basi mapambano katika maisha ya imani ni muhimu sana. Hatupasi kukata tamaa, kwani Kristo yuko pamoja nasi, akitutegemeza. Anatupatia nguvu ya kuishi na nguvu ya kumudu kila changamoto tunapata. Na Injili ya Yohane ilivyoandikwa na Yohane mwenyewe, sehemu hii inatuambia kwamba inahusu Yesu mfufuka kuwatokea wanafunzi wake bila Tomaso na kuweka sakramenti ya kitubio. Wowote mtakaowaondolea wameondolewa, wowote mtakaowafungulia wamefunguliwa. Ndivyo Yesu anawakutana nayo mitume wake. Ujumbe huu mkuu katika sehemu hii ni kuwekwa kwa hii sakramenti ya kitubio kwa Yesu kuwatuma na kuwaambia mitume wake, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Wanakwenda kuwa wajumbe wa hii amri mpya, sio kwamba kujitangaza wao, bali kumdhihirisha Kristo mfufuka. Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungulia wamefunguliwa. Hili neno la pokeeni Roho Mtakatifu, bila mbatizo na aliyempa sakramenti ya kipaimara amekuwa ujumbe mkuu. Amshuhudie Kristo popote alipo. Atakayemwonea Kristo aibu, Kristo atamwona aibu kama atamkataa mbele ya Baba yake. Namna hii Yesu aliweka sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya ondoleo la dhambi, akiwapa mitume wake na baadaye waandamizi wa mitume wa kuwaondolea dhambi wanaofanya toba. Kumbe sharti la msamaha wa Mwenyezi Mungu ni toba. Ni kama nyumbani, baba na mama, kama kitu kimetendeka, akiuliza ni nani amefanya hivi, yule aliyetenda akisimama akasema ni mimi, nafikiri hakuna adhabu itabaki hapo. Kama mzazi atakuwa hataki mtoto wake kiri kosa lake, itakuwa anazidi kumfanya awe sugu. Tunaposamehewa kwa kutubu, Miwili kupata huruma ya Mwenyezi Mungu kama hatuna huruma sisi wenyewe. Sehemu ya pili ya Injili ya Yohana inahusu Yesu mfufuka kuwatokea wanafunzi wake na Tomaso aitwaye Pacha akiwemo. Mara ya kwanza alitoka, Tomaso alikuwa katika mazingira yake. Mara ya pili ametoka tu kwa ajili ya kuwadhihirisha umuhimu wa kuwasikiliza wengine. Itakumbuka kuwa aliposimuliwa na mitume wenzake kuwa Kristo amefufuka na amewatokea, hakuamini na akaapa akisema, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Amelazimisha miujiza, lakini Kristo anakuja kusimama mbele yake na kumdhihirishia yule kwa kuona kwamba wale walioamini bila kuona wana imani kubwa zaidi. Yesu alipowatokea mara ya pili, naye alikuwapo, alimwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utizame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali amini. Na ndiyo wazo Kristo alimpea Tomaso na wale mitume wenzake, wasiwe wasioamini, isipokuwa waamini walichokiona. Na ndio maana kanisa limeendelea mpaka sasa, na tunaamini waliofundisha wale mitume wa kanisa ya awali wakafundisha waliowafuata, na kanisa linaendelea kufundisha mpaka sasa. Tunaamini hivyo, ndio maana tumebaki waumini katika kanisa la Kristo. Ukidai muujiza utakata tamaa, kwa sababu Mungu halazimishwi. Mungu anatoa muujiza unapoongoa mtu zaidi. Ndio maana Tomaso alishuhudia kwa Kristo kwamba ameogopa, na ni mtu kweli na ni Mungu kweli Kristo mwenyewe. Alisema, Mungu wangu na Mungu wako. Na Yesu akamwambia, wewe umekuwa kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri ama wenye heri ama wanaheri wale wasioona wakasadiki. Sisi imani yetu hatukumuona Kristo katika uhai wake, lakini mafundisho yake tuliyasikia kutoka kwa mitume wake na waangalizi wake, tukaamini, na imani hiyo ndio itakayotuokoa. Ndio maana Kristo alipomuokoa mtu alimuokoa akisema, ubarikiwe kutokana na imani ulionayo. Kama huna imani na una jina la Kikristo, wewe unaitwa ni Mkristo tu kwa jina, sio kwa matendo. Fundisho kuu tunalopata hapa ni hili: imani haipatikani katika kile anachoona mtu kwa macho yake. Imani inakusaidia unapoona huruma Mwenyezi Mungu ukisema mapenzi yako yatimie. Mtu anataka kuona na kunusa na kuonja na kuhisi katika maisha ya kiroho, mtu huyo imani yake ina mashaka. Tusiwe na mashaka na imani yetu kwa Kristo. Ndio maana Yesu anasema kwamba wamebarikiwa wale wasioona wakaamini, kwa maana imani yao ni ya kweli na haina mashaka. Imani ya namna hii ni ile walioishi mashahidi wa kanisa ambao walipolazimisha kumkana Kristo walisema kwamba niko tayari kutoa uhai wangu kama yeye alivyotoa uhai wake. Na huruma hii ya Mungu imeadhimishwa hata miaka iliyopita. Papa Francisco katika huduma ya huruma ya Mungu alifundisha kwamba Mwenyezi Mungu katika huruma yake kuu hata mwanzo kurudi nje ya mlango wa mbinguni kama alikuwa ametoka. Na fundisho lingine tunalipata katika sehemu hii ni kuwa tunahitaji jumuiya, tunahitaji jumuiya. Kanisa ili liweze kukutana na Mungu na kumwona Yesu mfufuka, lazima tuwe katika Waliko wawili ama zaidi, Kristo yupo. Familia ambayo hawasali pamoja, hawahurumiani, hawatambui umuhimu wa kuomba msamaha kwa wengine, hiyo inakosa uwepo wa Kristo kati yao. Ni katika maadhimisho ya kiliturujia ndipo tunapokutana na Yesu kwa njia ya sakramenti na neno la Mungu. Yaani katika liturujia kama misa takatifu tunakutana na uwepo wa Kristo katika sakramenti neno lake, kwa sababu Mungu anazungumza nasi kwa njia nyingi, kwa manabii, kwa muujiza wake Kristo, na kwa neno lake lililo hai. Neno la Mungu liko hai. Tunapolisoma leo ni kama siku ile watoto wake walikuwa wanafundisha katika mitaa ya Yerusalemu. Umuhimu wa utakuwa hai mpaka atakaporudi. Hata hivyo basi, sakramenti na neno la Mungu ni mali ya Mama Kanisa kulitafsiri na kulielekeza. Ni mwili wa Kristo. Tomaso alipokuwa nje ya jumuiya hakumuona Yesu hata kidogo. Yaani ukiwa nje ya upendo wa mpenda jirani, nje ya jumuiya, Mwenyezi Mungu hata uombe umuhimu wako katika muungano naye. Lakini aliporudi ndani ya jumuiya alimuona na kukiri, Mungu wangu na Bwana wangu. Akakiri binadamu wake ulivyokuwa mbovu, akaomba msamaha kwa moyo wa toba. Ndio maana simulizi tuliposikia la watoto mpotevu, mwana mpotevu, ni simulizi la mwanadamu anayetembea katika safari yake hapa duniani akiwa amejitenga na Mungu. Mtoto huyu aligundua kwamba nje ya nyumba ya baba yake hakuna usalama, akachukua uamuzi, liwe liwalo na iwe kwake. Mwanzoni alikuwa na hofu, lakini Mungu akampa nguvu, liwe liwalo na iwe kwake. Akajiuliza, nitamweleza nini mama? Wakati anatafakari hapo, Mungu anamfungulia kinywa. Baba yake mzazi alipomwona kwa mbali, akaita watumishi kwenda kumleta na kuja kumfanyia sherehe, kwa sababu alikuwa amepotea, amerudi. Ni mmoja wa kondoo wa Mungu aliyepotea. Lazima mchungaji aache kondoo wengine amfuate yule mmoja aliyepotea. Na upendo kama huu ni kama Yesu anasema kwamba hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya wengine. Aliutoa. Na neno la mwisho anasema kabla ya kuondoka, anasema, Baba yangu, uwasamehe kwa kuwa hawajui wanalotenda. Sala hiyo aliwasamehe na wenzake wote, akarudi kwa baba kama vile ya msamaha. Jaribu kufikiri una ugomvi na kila mtu kwenye jumuiya yako, kwenye familia yako, na Mungu anakuangazia kwamba ugomvi ulionao hautakuepusha siku hiyo. Utahangaika sana, kwa sababu moyo umekuwa mzigo mkubwa, na unajua huwezi kupata huruma ya Mungu kama wewe huna huruma. Utakuwa mateso makubwa sana. Muombe Mungu akupe moyo wa huruma, ili katika safari yako hapa duniani uweze kuendeleza na matumaini ya kuona huruma ya Mungu iliyojikita katika matendo yako. Ni katika jumuiya tunaombeana, tunapata mifano kutoka kwa wengine jinsi ya kuishi imani yetu katika matendo. Tunapata faida ya kuonywa, kujirekebisha pale tunapokosea. Na Yesu anasema ndugu yake akikukosa, nenda mwenyewe zungumza naye. Akikataa, ita jirani, zungumza naye. Akiwa mbishi zaidi, peleke kwa mtohara. Ni mara ngapi tunafurahia mateso ya mwingine? Unamwona jirani yako anaangamia, badala ya kumgusa, kumuonya, unakuwa kama unafurahia aangamie zaidi. Wajibu huu ni wa kila Mkristo kuona kwamba mwenzake anahangaika katika imani, anakuwa anafanikiwa. Ni katika jumuiya tunapata nafasi ya kupendwa na nafasi ya kujenga. Tunapokutana na upendo wa Mungu kupitia wenzetu, na sisi wenyewe tunakuwa vyombo vya Mungu kupitishia upendo wake na wengine. Mtakatifu Francis wa Asizi Katika sala yake amemwomba Mungu hekima hiyo ya kutumika kwa ajili ya wengine, au maombi kwa ajili ya wengine katika matendo yake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hahitaji sala ndefu, anachohitaji ni kusalimisha mkononi mwake. Unaweza ukasema mimi nimeajiriwa na mtu asije kwenda kazini, lakini sala ya moyo ndio inayoongoa. Sala ile ya moyo unatoa asubuhi, unamshukuru Mungu kwa ajili ya siku, unamwomba akufanye ufanikiwe katika shughuli zako za mchana kutwa, na unarudi usiku unamshukuru Mungu kama sindano unasema haya kwangu umepatiana nafsi yangu ifai kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu. Kusali sio maneno mengi, moyo wako kumgeukia Mungu na kusema Baba nakuinua, Baba nashukuru. Sala nyingine za jumuiya ni muhimu, lakini sala inayoongoa kabisa ni ile nafsi kwa nafsi na Mungu. Hivyo wajibu wetu ni kuzifanya jumuiya zetu ziwe nzuri, ishara ya uwepo wa Mungu, ishara ya uwepo wa Kristo ulimwenguni, ili watu wamtambue Kristo. Tusiache umoja wetu ukawa kama upotevu. Kama kuna shida yoyote katika jumuiya, suluhisho sio kujitenga na jumuiya. Maana watu wengine wameacha kwenda jumuiya kwa sababu kwenda kusali kama ni wanatoka. Kanisa sio mtu, kanisa ni Mungu, ni Kristo mwenyewe katika nafsi ya wale wake. Bali ni kuwa na shida hizo kuzitatua kwa busara. Basi ndugu zangu, kama umejitenga na jumuiya, rudi upesi ukapatane nayo. Kama umetengana na jumuiya, jaribu kushiriki tena katika utume, shiriki katika shughuli za kanisa ili kutane na Yesu mfufuka. Kuna ishara nyingi nyingi sana, lakini ishara ya Yesu bila ubatizo wake zisizoandikwa katika kitabu ndio tutakuwa Yohana kwamba aliyoyaandika ni machache. Ziko ishara nyingi zinazomfanya Yesu, lakini akasema nikiandika zote ulimwengu wote usingeweza kumudu kitabu hiki. Tunachotakiwa ni kuamini yaliyokuwa mbele yetu. Lakini hizi ishara zilizoandikwa ili tupate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini tuwe na uzima wa jina lake. Kuna mafundisho mengine ya kanisa ambayo hayakuandikwa katika kitabu hiki, lakini sio kwamba kuandika. Yale muhimu ndio yaliandikwa, yale ya pembezoni waliacha yuko kwenye mafundisho ya kanisa ya zamani. Haya tunapata katika mapokeo ya mitume, mababa wa imani na mitaguso ya kanisa. Yapo mafundisho mengi tunayopata huko, lakini la moyo wa kiume, moyo wa toba ni muhimu sana. Hivyo hatupasi kuwa na mashaka ya mafundisho msingi ya kanisa. Hatuna sababu ya kuwa na mashaka. Waliomuona na kuishi naye ndio waliandika haya ambayo aliandikwa na aliachwa katika nafsi za wale waliokuwa nao. Basi tutambue kuwa Yesu amefufuka sasa, anaishi katika maisha yetu. Tulipokaa wawili ama watatu, Kristo yupo. Yupo kati yetu katika ibada hii, yupo kati yetu tunaposafiri, yupo kati yetu nyumbani mwetu, tunaposhiriki chochote kile kwa upendo, yeye ni wa kwanza kushiriki. Haiwezi kuguswa. Ni mfano Luther anasema huruma ipokee. Imani pekee ndio yaweza kuelewa mambo haya. Haonekani kwa macho yetu, lakini kwa muda huu, lakini nguvu na neema zake nasi zipo daima. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu kwa Dominika hii tuweze kukiri, kuamini na kuomba katika makosa yetu ya nyuma. Tunatakiwa basi tutazame nyuma tulikotoka na hapa tulipo sasa. Tumebadilika kiasi gani? Tumekuwa mfano wa Kristo kiasi gani? Tumemwona Kristo anaposema katika maneno yetu kwa kiasi gani? Katika uhitaji na wenye shida tunaona maskini wenye njaa, kwa sababu chochote unachokitendea mwanadamu mwenzako kwa jina la Kristo umemtendea yeye. Kwa unapotenda tendo lolote la huruma, unaweka Basi ya kukwea kwenda kwa Mungu, maana kule kuwepo kwa Mungu na utajiri ulionao, unakwenda kwa Mungu kwa matendo ya huruma ambayo ametendea wanadamu wenzako. Nashauri tukasome Injili ya Yohana 15 sura ya 25 aya 31 mpaka 46, kuangalia ile hukumu ya mwisho. Tutaambiwa ulikuwa mgonjwa kuja kutazama, ulikuwa na njaa kukupa chakula, ulikuwa na gereza kuja kuniona. Kumbe matendo yetu ndio muhimu zaidi yanayozaa neema na baraka za kufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kufupisha njia ya kwenda kwa Mungu, tenda yale Injili inavyopasa kwa Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema kuwa lolote mtakalotendewa miongoni mwenu na wadogo wangu, hayo mmetenda kunitendea mimi. Yeyote mtakayetenda mwanadamu mwenzako, umemtendea Kristo. Na watakapokuuliza kwamba ulikuona wapi, unasema yule maskini aligonga mlangoni pako ukamfukuza, ndiye mimi. Na huna mateso yoyote yale. Tendo lolote la huruma ni akiba ya kurahisisha njia yako kwenda kwa Mungu katika maisha sahihi ya kufufuka. Basi tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kweli kweli kutambua Kristo mfufuka katika maisha yetu, ili tupate kustahilishwa kuurithi uzima wake. Ni katika tumaini hili Mama Kanisa katika sala ya kuombea jamii anasali: Ee Bwana, tunakuomba uzipokee karamu hizi tunazotoa, uwe mfano kwa safari yangu kuja kwako. Sadaka za maombeo tunazozitolea kama nyumba ya Baba, wote tuungane kwa jina lako ili tuweze kustahilishwa maisha ya amani na utulivu kwa msaada wa huruma yako. Hili litawezekana kama Kristo atakaa nasi katika mioyo yetu. Ndivyo anavyotuambia Mama Kanisa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie sakramenti hii ya Pasaka tuliyopokea katika kubatizwa kwa maji zidumu katika mioyo yetu na tuweze kuziishi kwa kadiri zinavyotakiwa kutenda. Tukuombe Mungu wetu mwema, basi aguse kila moyo na kila nafsi ya mwanadamu aweze kuishi Mungu katika matendo yake na katika sala zake za kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Tukio ya Ijumaa Kuu, wafuasi walipoteza imani wote, lakini imani yao hafifu iliamshwa tena na Yesu mfufuka aliyewatokea mara kwa mara.
Imani yetu ni dhaifu sana. Uamshe imani yetu kama ulivyoamsha imani ya mitume wako, e Bwana. Mtume Tomasi hakutaka kuamini bila kuonyeshwa alama zako. Utujalie kuonja nguvu yako katika maisha yetu ili kuimarisha imani yetu, e Bwana. Tunajua kwamba hatuwezi kukuamini bila kusaidiwa na neema yako. Utujaze neema yako ili tuimarishe katika imani na upendo wetu kwa wenzetu, e Bwana. Dalili chache zinaonyesha kuamsha imani yetu. Utujalie kuona dalili chache za enzi yako katika maisha yetu ili kutuimarisha katika maisha ya kila siku, e Bwana. Ulisema, wenye heri wasioona na kusadiki. Uimarishe imani yetu ili kutuwezesha kukuamini kwa moyo wote, e Bwana.
E Mungu mwenye huruma, E Mungu mwenye huruma, sisi binadamu tuna shida zetu katika kuamini bila kuona kwa macho yetu ya kibinadamu. Uangaze macho ya mioyo yetu ili tuone kwa imani yako na yale yasiyoonekana kwa macho yetu pia. Tunakuomba kwa njia ya mwanao Yesu Kristo anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu wa rehema ya milele, wewe umeamsha imani ya taifa lako takatifu katika kurejea kila mwaka kwa sikukuu ya Pasaka. Tunakuomba uongeze neema uliyojalia, ili wote watambue kwa uelewa sahihi thamani kuu ya ubatizo uliowatakaza, ya Roho aliyowazaa upya na ya damu iliyomwagwa kukomboa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa njia yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na wana mwanafunzi wa makao ya ufalme wa mbinguni.
Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatife vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililokuendelea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu na mwombea furaha ya milele, maaskofu wote na maklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia wakiwa na huruma yako. Uwapokee kwenye hema ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mumewe huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Kwa kuliimbia agizo la Mwokozi wetu na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Tazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Amani na salama. Tunawashukuru wanajumuiya ya Mtakatifu Yakobo Mtume na Andrea Mtume kwa kutuhudumia katika misa hii. Na sasa tunaomba waje watuongoze katika harambee.
Mungu ni mwema kila wakati. Sisi UWAKA wa Jumuiya ya Yakobo Mtume tumejaliwa kupata shilingi 60,000, tunaomba mtuunge mkono.
Kwa upendo wa Kristo, WAWATA Mtakatifu Yakobo Mtume tuna 60,000, tunaomba mtuunge mkono.
Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Jumuiya Mtakatifu Andrea Mtume imefanikiwa kupata 70,000, naomba mtuunge mkono.
Kristu tumaini letu. Jumuiya Mtakatifu Andrea Mtume tumefanikiwa 70,000, tunaomba mtuunge mkono.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize matangazo kutoka Halmashauri ya walei. Huduma kanisani. Dominika ijayo ni zamu ya jumuiya Watakatifu Rita wa Kashia na Moyo Mtakatifu wa Yesu, misa ya kwanza, na misa ya pili itakuwa Antony wa Padua na Paulo Mtume. Na jumuiya zifuatazo waanze kujiandaa: Mtakatifu Yuda Tadei na Pio, misa ya kwanza, na Gema Galgani na Bernadeta Warudi, misa ya pili. Mavuno. Leo ni kilele cha mavuno ya mwezi wa 4 na kilele cha mavuno ya parokia. Hivyo basi jumuiya ambazo hazijawasilisha baada ya misa hii wawasilishe. Viongozi wa kamati tendaji za kanda Kapernaum na Yeriko mnaombwa kukutana na kamati tendaji ya parokia Dominika ijayo mara baada ya misa ya kwanza. Na jumuiya zile ambazo hazina viongozi wa kanda basi wawakilishi wawepo katika kikao hicho. Leo katika Menaka, leo saa 10:30 kutakuwepo na katekesi inayoendelea. Hivyo mnaomba kufika na Biblia, karatasi pamoja na kalamu. Na wengine wote ambao hawajawahi kuhudhuria basi wafike kwa ajili ya kupata katekesi hiyo. Kristo.
Tumaini letu.
Na tunaomba wote mliokalia viti nje, tunaomba baada ya misa hii muingize katika ukumbi wa parokia. Mwisho kabisa tunamshukuru sana Baba Padri aliyetuongoza misa hii. Tunamshukuru sana, asante sana baba. Naomba tumshangilie.
Kristo
Tumaini letu.
tumaini letu.
Kristo.
Na mimi ni Padre Thaddeus wa Jimbo Katoliki la Musoma, nafanya kazi Seminari Kuu Segerea. Jumapili njema. Tusimame tupate baraka. Bwana